Kwingineko, hospitali ya Nduru Level 4 huko Nyamarambe katika kaunti ya Kisii imefunguliwa tena mwezi mmoja tu baada ya umati wa watu kushambulia wahudumu wa afya.
Kamishna wa kaunti ya Kisii Tom Anjere alisema kuwa usalama umeimarishwa kwenye hospitali hiyo na nyingine zote za level 4 katika kaunti hiyo kufuatia tukio hilo.
Mnamo tarehe 12 mwezi uliopita, hospitali ya Nduru Level 4 katika kaunti ndogo ya Nyamarambe, kaunti ya Kisii iliangaziwa kufuatia shambulizi dhidi ya wahudumu wa afya. Umati wa watu ulikuwa ukijaribu kuzuia kuhamishwa kwa vifaa vya kimatibabu ambavyo havikuwa vimetumika hadi kwenye kituo kingine cha afya kilichovihitaji. Shambulizi hilo lilizua malalamishi kutoka kwa wananchi na vyama vya wahudumu wa afya. Hata hivyo, mwezi mmoja baada ya kisa hicho, hospitali hiyo imefunguliwa tena kufuatia mkutano wa mashauriano na maafisa wa serikali ya kitaifa na kaunti, wawakilishi wa vyama vya wahudumu wa afya na mashirika ya kiusalama. Akiwahakikishia usalama wao, kamishna wa kaunti Kisii Tom Anjere aliwapongeza wahudumu wa afya waliosusia kazi siku 2 baada ya shambulizi hilo kwa kukubali kurejea kazini.
Arrangements to provide them with security on 24/7 basis. In areas they feel that there is need for additional security, we are going to dedicate those areas with a view of ensuring that they attend to their profession uninterrupted.
My warning to our people: you can't break the leg that you used to walk. We cannot beat up the healthcare workers and then ask them to give us service when they are nursing the injuries.
Aliwaonya wanasiasa dhidi ya kujihusisha katika shughuli ambazo huenda zikasababisha uharibifu katika kaunti hiyo, akisema kuwa wale watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua kali za kisheria.
We are watching them and going forward we are considering putting sanction on some of them if they are going to be found to be involved in destructive activities and things that are likely to cause destruction within the county.
It is not right for us to take law into our hands, cause such a commotion, injuring people in the name of doing politics.
Wauguzi na matabibu watarejea kazini tarehe 15 mwezi huu, huku madaktari wakiwa tayari wamerejea kazini tarehe 9 mwezi huu kufuatia agizo la chama cha wahudumu wa kimatibabu, wataalamu wa dawa na meno KMPDU juma lililopita. Wawakilishi wa chama cha wahudumu wa afya hata hivyo wamesema kuwa iwapo maisha ya wanachama wao yatakuwa hatarini, hawatachelea kusitisha huduma zao au kuamua kuhamishiwa maeneo mengine ambako watahakikishiwa usalama wao.
Let it be a stern warning. If anybody attempts to do anything to healthcare workers, we cannot hesitate to close our facility. Because we are not just crossing, we are just withdrawing our services because you see you don't need it.
Na wale vijana wenzetu wanatumika kuharibu na kupiga madaktari, iwe onyo ya mwisho. Mtu yeyote asijaribu kugusa daktari, na ikuwe funzo katika hizi sub county zote 9 katika eneo la Kisii County.